Survivor Series. Tuko naye ndani ya studio Florence Gitau. Good morning my dear, karibu sana ndani ya radio zetu za radio zaidi ya radio, Radio Maisha.
Asante, asante sana.
Uko salama?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Sisi huwa hatuulizagi maswali mengi sana ikifika siku ya Alhamisi. Tunataka kusikia stori yako, tueleze tu Florence ni nani kwanza, tuanzie hapo.
Florence ni mama msichana, amezaliwa hapa Nairobi, Korogocho.
Okay. Aha. Yeah.
Yeah.
Aha.
So nimekuja watoto wawili.
Watoto wangapi Florence? Watoto wawili.
Aha.
Haukai? How old are you?
Yeah, watoto wawili. 29.
Haukai kabisa jamani.
Kudhani kako 17 18 hapo hivyo, tulikuwa tunataka kuangalia kama kuna consent labda.
Unakaa sweet 16 bado jamani Florence.
29 jamani.
Niko 29.
Yeah.
Wow.
First born wangu ako 15 years.
Ah.
Second born ako 11.
Kwani ulizaa ukiwa na miaka mingapi Florence?
14.
We.
Oh, hii maneno ulianza mapema eh?
Yeah. Kabisa, mtoto best.
Sema umefunga chapter lakini.
Just on a light note lakini.
Ah, nimefunga chapter.
Sema umefunga chapter sasa.
Oh, umefunga chapter. It is on a light note Florence, and we are not judging you for you.
Yeah.
Watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amina. Ndio.
So kuna watoto wawili, umekaa Nairobi. Story yako tunataka kusikia Florence. Funguka tu, sijali.
Okay, mi nimezaliwa Nairobi, Korogocho,
Yes.
Ndio.
mtaa Grogan B.
Yeah.
Nimezaliwa na a single mom.
Okay.
Okay, nimesomea Nairobi until nika drop out class 8 juu ya school fees.
Okay. Uh-huh.
So nikaingia street juu mama kwa na uwezo wa kunilipia school fees.
All right, all right.
Kuingia street nikaanza kufanya shughuli yangu, nilikuwa najiuza kwa mtaa.
Okay.
So ikaendelea hivyo, kuna penye ilifika nikapatana na jamaa, tukaingiana naye, tukaanza kudate nikiwa 14 years. Hapo ndo nilipata mimba yangu ya kwanza, nikazaa mtoto wangu.
All right.
So sikurudi home, nilienda kuoleka nikiwa 14. Kuoleka, nikakaa nikakaa tukilea mtoto. Saa tena marriage yangu ikaanza kuyumbayumba.
Okay.
Kafika pahali jamaa alikuja akashikwa, alikuwa anauza madrugs, kupelekwa Kamiti, akakuja kukuja tena nikajipata nimeshika mimba ya pili, nikitarajia yule mtu abadilike, akubadilika.
Ah. Okay.
So mi nilikuwa natoroka naenda street kujiuza juu ya watoi wangu. Then mamangu ni single parent, kwetu tuko watano, mi ndo mkubwa, mi ndo nilikuwa nalipia wadogo wangu school fees.
Okay.
Mi nili drop out, nikaanza shughuli za maisha, kushughulikia masista zangu na ndugu zangu. So hapo hapo ndo nilijipata nimeingia street tao. Sasa nimetoka mtaa, sasa nimetoka kujiuza mtaa, sasa nimeingia tao kujiuza, nimejiuza tao River Road, nimejiuza huko karibu miaka 5 6.
Okay.
Ikafika pahali nikasema nifunge hii shughuli juu ileti bidii, atakaye inanisomeshea watoto na ninalipia watoto wetu school fees, mama namlipia rent.
Yeah. Yeah.
Nikasema hii shughuli ileti bidii. Mam alikuwa amesikianga story kuhusu passport. Sasa mimi nashindwa passport nini? Sasa unajua tu maisha ya ghetto.
Yeah.
Mimi ningeulizwa passport ningesema nitulie tu picha tu nusu.
Passport photo.
Yeah, photos. Mimi nilijua tu ni hizo.
Okay. Yeah.
So mam akaenda akakopa do, kukopa do, akanitafutia passport, tukaenda hadi Nyayo, tulianza kuapply kwa cyber, tukaenda Nyayo, kwenda Nyayo House, tukaenda tuka-apply kila kitu. Sasa ni kugojea passport. Ilikawia hadi nili lose hope. Yes, mama ameniambia kuna chance ya mademu anaenda majuu kufanya job. Sasa passport yangu imekaa.
Yeah.
Sasa tena nikarudi tena street sasa juu sina kazi. Nikarudi street kujiuza tao.
Yeah.
Hapa niko na watoi wangu. Baba wao washughuliki juu tuliachana nao. Niko na mandugu zangu, lazima nijue venye wataka rent, mimi ndo nalipa.
Yeah.
Saa ikabidi nirudi tao. Ikakaka nikatumiwa message kutoka Nyayo, passport imetokea.
Okay.
Passport yangu kutokea nikaiendea. Kuiendea sasa hata niko na passport na sina agent yoyote, najua nile tu mama alisikia watu wanapelekangwa majuu madem.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
So passport yangu tena nimekuja nimekaa nayo kwa nyumba.
But mama alifanya bidii akaulizia ulizia, tukapata agent moja. Huo agent tukampigia, akanipea appointment niende tao ni meet, na nilienda, tukafanya kila kitu, tukaanza kuapply job.
Okay. Yeah. Yes.
Hapo ndio alinipeleka Bahrain. Kufika Bahrain kwa ofisi nilipokelewa poa,
Yeah.
Ndio.
food nilipewa kila kitu. Ikafika masaa ya jioni, mdosi wangu akanikujia. Mdosi wangu kunikujia, tukaenda kwake sasa ka house help.
So labda nikukate kidogo tu kwa wale ambao hatujaipata fursa kusafiri na kuwa katika position kama hiyo, ile ukitokaga Kenya hapa ukienda kama vile umesema ulienda Bahrain, mapokezi huwa yanakuwa vipi pale unapofika mpaka pale unapopelekwa kazini?
Unafuatiliangwa ofisi, kuna ofisi hapa, kazi yako ya kusafiri imefika, ofisi hapa Kenya wako connected kaa ya Bahrain, tuseme napelekwa Bahrain.
Ndio.
Okay.
So hiyo harakati na safiri wanakufuatilianga, kuna tops mnapeangwa za ofisi ya Kenya.
Okay.
So hata ukifika airport ya huko wanakujua na tops zao.
Okay, kuna uniform maalum.
Kuna uniform unapewa,
Okay, mnafika pale agent anakupokea.
agent anakupokea, mnaenda kwa ofisi, kuenda kwa ofisi unasubiria ukuje uchukuliwe na mdosi sponsor wako.
Ndio. Okay, tuendelee kutoka hapo sasa.
Saa mimi nilikuja nikachukuliwa na sponsor wangu akanipeleka hadi kwake.
Ndio.
Yes, kuenda ilikuwa familia poa ya bibi na bwana na watoto watatu. Kijana wake ako 24, wasichana wake ni wadogo. So mi nilipiga Bahrain kazi mwezi wa kwanza, wa pili, boss akaanza kunisumbua kimapenzi juu nilikuwa nalala huko juu floor ya mwisho au nalala chini.
Na alikuwa ameoa?
Alikuwa ameoa.
Okay.
Yeah. So alikuwa anakuja kila siku kunisumbua na kunithreaten. Ananitaka juu wenyewe mimi sikuwa na mtu wetu huko, nilikubaliana na yeye juu mimi nilikuwa nimeenda huko nipate do nilisha watoi wangu na mama.
Ndio.
So mimi nilikubaliana na yeye, alikuwa anakuja 5 asubuhi juu mimi ndo nilikuwa na iron nguo zake za job. Anakuja huko juu nikaa anakuja manguo zake. Anakuja ananishika cha force, ananilazimisha nimfanyie tu vitu zingine chafu chafu. Ilifika pahali kijana wake alitupata tukiwa kwa tendo. So kijana akwenda akaambia mamake. Kijana ilibidi
Ngoja ngoja kwanza Florence. Ulilala naye?
Nililala na baba, kijana akanipata, akatupata tukiwa kwa tendo huko juu.
Eh. We.
Yeah,
Okay.
Kijana wa kiume.
kijana wa kiume.
Okay.
So kijana akwambia mamake kitu. Sa ilibidi baba na mtoto washirikianange, wanakuja kwa rumu yangu, wana have sex na mimi at same time.
Okay.
Wote wawili,
No. No, Florence. Mtu na babake.
yeah, mtu na babake.
We.
Bahrain huko.
Bahrain, Manama City.
Tuendelee Florence.
So nikakaa until miezi 4. Siku tu yangu ya kawaida asubuhi ya kuamka kufanya kazi. So mi nilihapa hiyo siku. Hii maisha sitaka. Nilipack nguo zangu nikaziweka huko nje.
Ndio.
Kuziweka huko nje, sasa lazima ufanye kazi za nje ndo urudi ndani. So mi nilipata opportunity ya kutoroka. Nikatoroka. Kutoroka naenda tu na barabara nitafuta police station. Kutafuta police station, hapo hapo ndo nilijipata kwa kambi ya wanajeshi. Though mi sikuwa najua ni kambi ya wanajeshi. Mi nilikuwa najua ni mapolisi tu juu wamevaa uniform. But walinipokelea poa, nikamwambia shida zangu, wakanipeleka hadi police station. Kwenda police station nikaekwa hapo, yani hata wanishughuliki, wakanieka hapo. But at least nilishughulikiwa. Kuna madam fulani hapo aliniambia niandikishe shida zangu, but walikuwa wananithreaten.
Ndio.
Okay.
Hivyo venye unasema baba na kijana wake wanakufanyianga, so drop hiyo kesi juu utawahi rudi Bahrain. Mimi nilikuwa nimekwama,
Yeah.
Ndio.
sitaki kazi, nataka kurudi Kenya. Juu ni kama wananithreaten ati ndafungiwa,
Yeah. Yeah.
sitajarudi Bahrain.
Yeah.
So mdosi wangu akapigiwa simu, Nilienda kwa kitu saa 1 asubuhi, mdosi wangu akapigiwa simu akasema ataonekana 5 jioni.
Okay.
Nikashinda police station tukimgojea. Mdosi 5 akakuja. Kukuja aliruka kesi.
Ehe.
Kuruka kesi, Mungu naye ni mkubwa.
Ndio.
Kuna jamaa kutoka Kenya anafanya na embassy ya Bahrain.
Ehe.
Alinipatanga hapo nikilia kwa kioo. Akaniulizanga ni nini, ndo nikamwambia mashida zangu. Hapo ndo aliingilia kesi yangu. Sasa yeye ndo alikuwa na deal na hiyo kesi yangu hadi akaacha nimekatiwa passport, vitu zangu zenye nilikuwa nimeacha kwa mzee nikaletewa. Hapo ndo nilirudi Kenya. Kurudi Kenya nikarudi, sikuwa na job juu hata pesa sikuwa nimelipwa. Alikuwa ameniambia atakuwa akiniwekea do zangu for 6 months, ananipatia pesa mzuri natuma home.
Okay.
So nilikuwa nimemaliza tu 4 months, pesa sikupata.
Okay.
Kurudi Kenya nikarudi kuhustle vibarua za kufua.
So ngoja nikukate labda. Kwa hiyo umekuwa Bahrain miezi 4. Kwa hiyo miezi 4 amekuwa akikulipa mshahara.
Miezi 4 bari. Hapana,
Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba ulirudi Kenya kutoka Bahrain bila hata senti.
bila hata shilingi. Kwanza nilipata watoto wangu wajaenda shule term 2 ya na mama ana uwezo ya kuwalipia, yako na wake.
Wow.
Pengine
Na ulikuwa ukiitisha dua na kuambia nini, Florence?
walikuwa wananiambia ningoje 6 months wanilipe pesa poa, ati pesa yenye nikitumia mam ni pesa poa ataweza kujipanga nayo.
Okay.
Sasa umeona mimi sikumaliza 6 months.
Yeah.
Na ndio alikuwa ni makubaliano, wewe mwenyewe ulikubali.
Mimi nilikubali from day one.
Lakini ilikuwa makubaliano ni kwamba ulikuwa unafaa kulipa mwezi baada ya mwezi.
Yeah.
Lakini wao wakakushawishi ya kwamba kulipe baada ya miezi 6.
Baada ya miezi 6 nitume pesa mzuri home.
Yeah. Na main man Rio, Florence, ni kwamba ni huyu agent wako, maanake saa ingine inasemekana kwamba ni agent ndo anafanya hizo anafanya hiyo kile ambacho ulipitia.
Yeah.
Agent wangu mi huwa namlaumu sana sana hadi wa leo juu kenye nilipitia Bahrain nilikuwa nampigia simu ashiki. Hata kabla sijatoroka niende police station nilikuwa nimerudishwa kwa ofisi na huyo mzee. Nini simu ilitoka Kenya nikaambiwa nirudi kazi, so sikuwa na otherwise, nilirudi kwa hiyo nyumba.
Okay.
So mi hadi wa leo mi ulaumu tu agent wangu,
Huyo agent alipiga simu kutoka Kenya
akasema nirudishwe kazi.
na anajua ni kitu gani unachokipitia.
Yeah, nimemtext WhatsApp, nimempigia anishiki, lakini simu ya ofisi alishika na akasema nirudishwe kwa ofisi.
Ndio. Na hivi Florence, nikikuulize tu, mlipokuwa mnasafiri ulienda peke yako ama ulienda na watu wengine?
Tulikuwa mimi kwa hiyo kwa agent wangu nilikuwa mmoja, but airport unajua mnapatana watu wengi mnaenda Bahrain.
Kwa hivyo ukuweza kuwasiliana na watu, maana ulikuwa umetengwa, uko mbali na kila mmoja.
Sikuweza kuwasiliana na watu, nilikuwa peke yangu.
Okay. Sasa wale huyu baba na huyu kijana ulipoenda kuripoti, labda kuna kesi ilifuatiliwa, ilienda vipi?
So huyo jamaa mwenye tupatana naye embassy alikuwa juu boss wangu alikuwa amekana kabisa afanyangi. Boss wangu nani huyo jamaa akasema ka tunaweza enda vipimo. Jamaa alikataa na hapo ndio akakubali kuniachilia na akanilipia ticket. So mimi hata sikufuatilia juu mimi nilikuwa nishachoka. Mimi yangu ilikuwa kurudi Kenya.
Okay. So ukarudi Kenya.
Nikarudi Kenya, nikakaa mwaka, nikapiga piga vibarua zangu. Sikuridhika bado, nika apply ya Saudia.
Yeah. Okay.
Ya Saudia, Saudi Arabia, nikaenda Saudi Arabia.
Ukaenda Saudi Arabia sasa. Okay.
Saudi Arabia nika apply, nikaenda Riyadh, bado city.
Yeah.
Nikapokelewa vizuri. Nikachapa kazi miezi 4 5 hapo, but my madam, she was a lesbian na ameoleka.
Yeah. Yeah. Okay.
We?
Oh, ako na bwanake.
So akona bwana, bwanake ni soja.
But she's nile okay.
So akwange nyumbani most of the time mzee.
Akwangi nyumbani nini sana sana akwangi home.
All right. Tueleze hiyo story.
So mi siku moja nimemaliza kazi yangu, niko pale jikoni na tengeneza chai yangu, ni have my breakfast. Alikujanga akanishika kiuno, kunishika kiuno, nikamuuliza shida iko wapi. Hapo ndo aliniambia ye anafanya wasichana, anapenda madems.
Okay.
Nikamuuliza na uko na bwana? Akaniambia hiyo si kikwazo kuwa na bwana ati asikuwe lesbian.
Okay.
So juu alikuwa anataka Hadi alikuwa akuja kwa room yangu. Mi niliagree, but ikuwe biashara. Ikuwe biashara.
Unamaanisha nini?
Ndafanya kazi ya nyumba yenye imenipeleka na ka ulesbian
Yeah.
Overtime hiyo.
ikuwe overtime ananilipa.
Oi.
Juu tena nikiangalia mshahara nilikuwa nalipa kwa hii nyumba ni 23K.
Ni kidogo. Okay.
Natumia mama, watoi wangu nalipa school fees, mwana.
Na hii ulikuwa umeamua kutamchaji ngapi?
Nilikuwa na mcharge thao tatu tu, ile kitu yenye tunafanya tu hata kama ni mara tatu kwa wiki, bora tukifanya unanipatia tu thao tatu zangu.
Na akakubali.
Mara tatu kwa wiki. So ulikuwa unatengeneza.
Tukifanya na yeye leo ananipatia thao tatu.
Okay.
Yaani sasa tunafanya ananilipa.
Yaani in short kwa wiki unatengeza 9000.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa
Inalingana na yeye venye anataka.
huyu mlikuwa msumbani na yeye.
Huyo tulisumbuana na yeye kwanza, akianza hizo stories za lesbian, juu mimi hiyo ni kitu ilikuwa mgeni kwangu. Mimi ni straight, nimetoka Kenya, mimi ni mama watoto. Umeona, tulikuwa tumesumbuana na yeye. So mi nilichapa kazi. Mi nilikuwa napiga hesabu kurudi ghetto. Ai kudai watu wangu ni wasichana.
Yeah.
Niko na sister yangu mdogo, nafaa kushughulikia. Sasa mimi nilichukulia ka part time.
Na at least hii ulikuwa unalipwa.
Yeah, alikuwa ananilipa.
Okay. No, hata salary yako pia, maanake ile Bahrain ilikuwa ni changamoto, they were not paying you
So salary alikuwa ananilipa.
Bahrain alitoka bila mshahara Zuli.
bila mshahara ya, lakini hii ulikuwa unapata mshahara.
Bahrain nilitoka bila mshahara. Yeah, alikuwa ananilipa.
All right, okay.
Tukafanya naye at least 5 months. Nikaona mimi nimezaliwa kwa Christian, shughuli gani hii nafanya ileti shangwe.
Ndio.
Ilibidi nikatoroka.
Okay.
Sijui ama
Huyu madhe alikuwa na watoi?
yeah.
Walikuwa hapo kwa nyumba.
Yes. Alikuwa na watoi. So mi ilibidi nikatoroka. Kutoroka nikakemboi, nikaenda nikahostiwa huko nje na Wakenya, wao wana host madem. So sikutoroka na ID, kenye nilinyakua ni passport yangu peke yake.
All right, okay.
So hapo nje changamoto ni kupata kazi, sikupata. Nilikaa mwezi wa kwanza, wa pili sipati kazi juu lazima ukuwe na hiyo ikama, wanaitanga ikama hiyo ID.
Yeah.
Sasa mimi nilitoka tuna passport. So ilibidi kwa simu yangu nime download apps, dating apps. So sasa umeona pale kwa madamu wangu nimetoka na ka experience kwa lesbian. So nika download apps, nikaanza kudate mademu Arabu.
We?
Yeah, for money. Saa kazi ya maid nimeacha, nimetoroka, sina kazi na siwezi kaa hivyo.
Yeah.
So ile biashara ya River Road huko umeipandisha sasa Saudia na teknolojia.
Nimeipandisha ndege. Yeah, sasa si hata si ya wanaume.
We my man Mandrio bana, ati amepandisha hiyo biashara. Acha hiyo story yako man Mandrio.
Tuendelee. Okay. Uko na app sasa hii.
Okay, uko na app saizi.
Yeah, niko na apps na
Biashara ni ujanja sasa.
Sasa ni technology.
sikuwa nimedownload.
Technology.
Aha. Na sikuwa nimedownload moja ama mbili.
Ah.
Ilikuwa hii side kukikwama, at least unaweza ingia hii side upate hata ni kamoja.
Nanikumbusha rafiki yangu wa taxi nakuanga na apps mbili. Kiringa huku anaenda huku.
Okay. Yeah, okay.
Okay.
So mi nikadate au mademu Arabu, tunaenda tunafanya shughuli, wananilipa, mi ndo nalipisha sasa juu au ndo wananitaka.
Okay.
Aha.
Na mbona walikuwa wanakutaka hivyo sana Florence?
Sasa umeona ni pale kwa app, kwa dating site, alafu kulingana na ile picha umeweka kwa profile ndio inawavutia.
Ah, okay. Okay.
So mi nikawa date until siku moja kaa tumetulia kwa nyumba kwenye nilikuwa nimehostiwa, nikasikia bell ikiring ya mlango, kufungua kapata ni driver wa ule madam sasa mwenye alinileta Saudi.
Yeah. Okay.
Akaniambia narudi kwa madam, na nikakubali. Kwenda kwa gari walikuwa Mapakistani wanne. So mimi nikifikiria pelekwa kwa madam, Mapakistani walini rape
Oh no.
wote kwa desert, kuni rape,
No. Pole sana.
wakanirudisha kwa madam.
Wow. Ule madamu ambaye alikuwa lesbian.
Yeah, mwenye sponsor wangu mwenye alinileta Saudia.
Pole sana.
Baada ya kunirape wakanirudisha kwa madam. Madam nimerudi kwa mkono yake sasa. As punishment amenifungia kwa room 1 week.
Hadi nikubali agreement tuendelee kufanya lesbian.
Okay. Wow.
Yeah. So mi nimefungiwa kwa room almost one week.
Yeah.
Nikaona ile TBD, mtoto wa watu ndakufia huku.
Yeah. Chakula nakupatia.
Chakula ananipatia, but kuoga siogi.
Okay.
Ikabidi tumerudi kwa agreement. Nimekubali sasa tufanye hiyo lesbian official sasa. Tukafanya lesbian. Tukafanya almost karibu one year. Sikuridhika bado, nikatoroka. But sikurudi kwa ile street yenye nilikuwa mbeleni.
Okay.
Nilienda saa street ingine ya Mapakistani. Saa mi nime give up na life. Saa hata sikuwa saa na date madem peke yake. Nilikuwa na date hata anybody Mapakistani, Waarabu, nipate tu kitu ya kukula, nishikilie tumbo juu ID sina.
Yeah.
So nimekaa huko nje almost 2 years. Nikaamua hakuna pesa natumanga home.
Ukaamua kurudi.
Nikarudi, nikaamua nijipeleke deportation. Deportation, nikajipeleka siku ya kwanza. Wakunipokea. Nilikaa hapo na mabegi zangu, wakunichukua. Sikukufa roho. Nikapigia rafiki yangu simu nikamwambia, we, deportation si venye unasemanga ati unaenda tu umechukuliwa. Mimi nimeshinda hapo sijachukuliwa, but sikukufa roho.
Okay. Yeah.
Nikarudi tena. Bahati ya Mungu nikachukuliwa. Kuchukuliwa deportation, unafaa kukaa deportation almost 2 months uko umesafiri. Mimi nimekaa deportation 6 months, nashindwa mbona waniachili. Na nikiwa Saudia deportation, nashindwa mbona siwachili na unafaa kumaliza 2 months ama 1 month umerudishwa Kenya.
Ukiwa Saudia bado? Okay. Okay.
Mimi nimemaliza 6 months.
Okay.
Kwenda kuangaliliwa ni madamu wangu amekataa kunipatia exit. Yeah, anataka nirudi kwa mkono yake.
We.
So government ya Saudia nikiwa deportation wakaingilia kesi yangu. Madam alikataa kunipatia exit, au ndo alinipatia exit. Hapo ndo nilirudi Kenya hadi wa leo.
Alright. So umerudi Kenya. Ulikuwa unajishughulisha na nini ama unajishughulisha na nini saizi?
Kenya nilirudi, pesa yenye nilikuwa nimesave kidogo, mam nikamjengea room 2.
Yeah. Ah, ulimjengea? Ah, nice. That's nice.
Yeah.
Congratulations jamani. That's good.
Lakini Ruto alikujia bado.
Ah?
Yeah?
Siku ya mvua alibomolewa mam.
Ah.
Yeah. Ruto alikujia.
Wapi huko?
Coach tu, Korogocho.
Korogocho.
Tuseme ni mvua ndio ilinyesha, si ndio?
Yeah.
Mvua ndio ilinyesha.
Ikakujiwa, kukabomolewa.
Oh.
Sai mam nimemkomboleshea tu, tunaishi na yeye. Nimemkomboleshea tu.
That's nice.
Sai nachapa tu kibarua any yoyote.
Yani tu ile itakuja tunapiga tu.
Nilipia watu wangu school fees.
Yeah.
Mama pate ya kukula juu asikii poa. Hata juzi ndo nimemtoa x-ray Mama Lucy asikii poa, sa lazima nijitume.
Yeah. Umekapitia sana Florence.
Kabisa.
We? Ai.
We, story ya Florence jamani.
Sasa maisha Saudi Arabia, maisha Bahrain. Najua mwisho wa siku watu
Ilikuwa changamoto kubwa sana.
unajua ukisikia story ya Florence alafu najiambia kwamba wengi wanasema kwamba kuna matumaini katika mataifa ya nje.
Yeah.
And then you come to realize kwamba all in all cha muhimu ni kwamba usalama wako. Maana yake Florence alienda kutafuta hela, lakini
Yeah. Raped by Pakistanis, 4 of them, akiwa Saudi Arabia.
mwisho wake anakuja kugundua kwamba bwana
Boss anamwambia kuwe lesbian. Main man Rio, kwanza mimi nilikuwa nashangaa na history yako Florence. Sijaona baba na mtoto wote wanataka kulala na msichana mmoja.
kulala na msichana mmoja.
It's very very surprising.
Yeah.
Florence, kama kuna mtu ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo na angependa kwenda katika haya mataifa, kwenda kufanya hizi kazi, unaweza kumadvise nini?
Naweza muadvise, siwezi mwambia asiende juu kuna wenye walienda na sasa wako sawa.
Yeah.
Pengine side yangu ndo ikukuwa na kismat.
Juu sisi wote tu ni maisha tunaenda kutafuta huko. Aeke tu Mungu first.
Yeah, very true.
Lakini Florence pia wewe, juzi tulipokuwa na PS Bwana Shadrack Mwangolo Mwadime hapa, State Department of Labor and Skills Development, alikuwa anasema kwamba pia Wakenya sometimes ndio kulaumiwa. Maanake kabla mjasafiri, je, mnafanya uchunguzi kuangalia hawa maagent ambao wanawasafirisha kwamba wako sawa?
Sasa mi shida zangu zenye nilikuwa nazo za watoto wangu, mi ni single mom, mandugu zangu lazima niwaangalie.
Ndio.
Mi hata sikuwa na shughuli ya kuangalia ati agent ama ni legit. Mi ilikuwa tu nifike niende nifanye kazi, watoto wangu wakae vizuri.
Walikuchaji ngapi kusafiri?
Wako ni charge kwenda Saudi, sikuchajiwa.
Oh.
Bahrain ndo nilichajiwangwa 12K ya medical peke yake.
12K medical.
Ah, okay. Okay. Au labda ndo maana walikuwa wanazuia hii mshahara, manake walikuwa wanajilipa probably, Florence.
Pengine siwezi jua,
Yeah. Pole sana kwa wale ambao umepitia Florence. Ni jambo la kusikitisha sana and kama kuna mtu pale nje umesema hustle yoyote ile bora unapiga tu.
napiga tu.
Kama kuna mtu pale nje angekuwa na hustle yoyote, uko na nafasi ya kazi, bora msitake advantage ya Florence tena jamani. Nambari ya simu unaweza kuwapatia Florence.
Okay.
Yeah.
Namba yangu ya simu ni 07 92
0792 58 1440, 0792 58 14 40.
58 14 40 40 92 58 14 40
Hiyo ndo nambari ya Florence jamani, kama uko na nafasi ya ajira pale nje, kama uko na nafasi ya biashara pale nje, nambari ya Florence ndo hiyo 0792
Yeah. Ndio.
58 14 40.
58 1440. Unaweza ku yeah.
Asubuhi ya leo hata kama ni chakula cha watoto pia unaweza ukatuma kakitu pale apate fare, hakikisha kwamba watoto wako shule, si ndio?
Unaweza come through tu. Yeah. Yeah.
Wako shule.
Wako kama class ngapi hivi, grade ngapi hivi?
Mtoto wangu mkubwa ako grade 9, mwingine ako 6.
Ndio.
Okay.
At least kama tunaweza tuka come through watoto wapate hata kama ni karo pale, wapate hata kama ni ka break ya kwenda nao shule.
Yeah. Yeah.
Florence hata kama uko na kakazi pale anaweza akafanya. Anasema yeye yote 9 10 amegundua kwamba bwana East or West home is the best, na anataka bwana kwanza maisha upya, asupport familia yake. Anasema kwamba amejikaza pesa ile mbale alitoka nayo Saudi Arabia, lakini bwana mvua nayo ikabeba.
Akaja akamjengea mama. Bahati mbaya mvua nayo ikanyesha ikapita na ile mvua. Florence, keep on being strong, eh? Wewe ni strong sana Florence, na Mungu yuko right.
Asante kabisa kabisa
Florence Nyambura Gitau kwenye Survivor Series. What a story.
What a story.
We.
Ndo life, ndo changamoto za maisha.
Yeah. Na napenda hiyo attitude yako Florence. Amesema labda mimi peke yangu ndo mambo hayakuwa mazuri kwangu, lakini kuna watu wameenda mambo yamekuwa mazuri kwao.
Yamekuwa mazuri. Tunakuambia kila laheri Bi Florence, na tunaamini kwamba mambo yatabadilika.
Alright. Mambo yatanyoka tu.
Nothing is permanent in this life.
Yeah, nothing is permanent kabisa.
kabisa,
Kwa mpigo.
Alright.
Shukran sana.
asante.
Survivor Series.